Moni Sisili ni mzaliwa wa Bukoba vijijini, nyumbani kijiji Kyaitoke. Nilipata ajali mwaka 2005, nilikuwa natoka Izimbia na kuja Bukoba. Baada ya kufika pale barabara mpya, gari likawa limepinduka, dereva alisinzia, tukawa tumeanguka. Ile gari ilikuwa imepakia maharage. Baada ya hapo saa 6:30 wakatutoa hapo wakatuleta government. Baada ya kutoa kutuleta government, nikalazwa usiku kuamkia asubuhi saa 5 nikajisikia tumbo limevimba. Baada ya kuvimba nikamwambia nataka kukojoa, wakaniambia kojoa. Kila nilipokuwa nasukuma mkojo, mkojo haupiti. Baada ya hapo wakanipiga tumboni, wakasema hili tumbo naona limevimba, subiri tutakuwekea mpira. Wakawa wameniwekea mpira, mpira ukaja umejaa damu, ukakataa kuingia kwenye uchi. Baada ya hapo saa 8 wakanichukua theater, wakanifanyia operation, wakanitoboa tumboni, wakawa nimewekewa mpira. Nikakaa na mpira mpaka miezi 3, kwa sababu nilikuwa siwezi hata kukaa hata kusimama. Baada ya hapo wakanifanyia ile matibabu yote, nikawa nimevunjika na mkono mmoja, mkono wa kushoto. Baada ya hapo nikawa nimepona hayo matatizo yote, wakaniambia ni sasa hivi tatizo sisi hatuwezi tukalitibu, labda cha kufanya uende Bugando. Nikawa nimeenda Bugando. Baada ya kwenda Bugando wakanifanyia operation ya kwanza, mkojo ukawa umepita kidogo sana. Daktari akaniambia itabidi turudie operation nyingine. Baada ya hapo nikawa nimelazwa tena, wakanifanyia operation, mkojo ukawa umepita mwaka 2005. Nikawa nimeruhusiwa, nimepewa discharge, nikaenda nyumbani. Nikawa nakojoa vizuri tu. Baada ya hapo mwaka 2009 mwishoni mwezi kama wa 6, nikawa nasikia mkojo kila nikisukuma unakuja unaniuma kama vile kuna pilipili, alafu nakuwa mwembamba. Nikawa najiuliza hii tatizo kwa nini? Baada ya hapo nikasubiria mpaka 2010 nikarudi tena Bugando. Daktari akanilaza, akanifanyia operation moja. Akaniambia bwana, hii tatizo naona huu mrija umefika ndani. Sasa cha kufanya inabidi nikuandikie barua uende KCMC ndio kuna wataalamu. Baada ya hapo nikawa nimeenda KCMC. KCMC wakanifanyia operation mwezi wa 10. Mwezi wa 10 wakaniambia nikakojoa. Baada ya hapo mwezi wa 10 mwezi wa 6 ukablock tena.